Uchambuzi umeendelea kuwa ni wa kina sana baina ya maandalizi ambayo mpaka sasa hivi pia CAF umekuwa katika maandalizi na msoto wa kutuliza akili kwa lengo la kuandaa pia makundi. Nafikiri inasubiriwa kwa ile second stage ambapo kwa baadhi ya timu zitakavyoweza kumaliza zile hatua zao za pili ili mradi kuweza kuingia katika hatua za makundi na kuingia kwenye ile draw ambayo inasubiriwa. Sasa hivi nafikiri ni wakati mwafaka na muda bora kabisa wa kuweza kujiandaa kisaikolojia kwa hizi klabu mbili, yani huku klabu ya Yanga katika hatua za CAF Champion League club bingwa, lakini pia kwa upande mwingine hata kwa klabu ya Simba CAF Champion kwa upande wa kombe la shirikisho, ambapo ni lazima waweze kutambua kabisa kwamba hivi vilabu sasa hivi klabu ya Yanga na klabu ya Simba vimekuwa vikipigwa vita sana kutokana pia na ubora, lakini pia na utawala ambao watu hawataki klabu ya Simba na klabu ya Yanga viweze kuingia katika utawala bora wa soka la Kiafrika. Bila shaka kwa sasa hivi South Africa na pia Morocco, bila kuwasahau pia na Misri ambao pia wamekuwa wakitamani na wamekuwa wakiendelea kabisa kwamba wao kama wao wanachokitaka ni kwamba waendelee kuwa vinara wa kuhakikisha kabisa kwamba soka limekuwa likiendelea kutawala na wao. Kwa upande wa Misri, klabu ya Al Ahly pia imekuwa ikitamani kuweza kufikia hatua kama hiyo, lakini pia kwa upande pia wa Morocco klabu kama Wydad Casablanca na pia na Raja Casablanca pia wamekuwa wakitaka liweze kuwa kama hilo. Ni sasa pia South Africa kwa Madiba ambao pia na wenyewe wamekuwa wakipambana kwa lengo hilo. Klabu pia zinazotoka Tunisia pia zimekuwa ni sehemu pekee na sehemu ambayo inahitajika kabisa kwamba kuweza kufikia malengo kama yetu ya Tanzania. Hivyo kwa klabu ya Yanga ni lazima tu atafanyiwa figisu katika hatua za makundi, ni lazima kutana na wale vinara ili mradi aweze kutolewa haraka mapema iwezekanavyo. Yote kwa yote, hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.